Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Karibisha tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu hizi. E bwana, nakuletea msemo usemao kwamba Waswahili hawakukosea kusema kwamba mtu yoyote anapokosea akiomba radhi ni kitu ambacho ni kizuri sana na ni kitu cha kiungwana. E bwana, ule msemo ambao ulikuwa una trend sana jana na hata hii leo kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye wafanyakazi wa WCB ikiwemo CEO Diamond Platnumz Simba mwenyewe kama tunavyomjua, alikuwa anakuja na msemo usemao sasa watajuaje. Kuna msemo ulikuwa una trend sana kwenye mitandao ya kijamii ukisomeka kwamba watajuaje. Tumeona Diamond Platnumz hilo neno amelipromote sana, amelipigia upatu sana na likawa limeshika sana kwenye vichwa vingi vya habari. Watu wengi mbalimbali walikuwa wakiandika hivyo watajuaje. Tumeona kwenye media yake, yani nikimaanisha Wasafi TV na Wasafi FM, watangazaji wake wote walikuwa wakifanya hivyo, wakiandika hashtag ya maneno watajuaje. Tumeona bwana, kumbe ile issue ilikuwa ni serious sana. Ile issue bwana, kumbe ni mtangazaji aliyestaafu, nikimaanisha huyu ni Diva the Boss. Huyu mtangazaji alikuwa ni mtangazaji wa Clouds FM kama tunavyojua. Aliamua kuondoka Clouds FM na kuwa mtangazaji ambaye anajitegemea, na hii leo Diamond Platnumz CEO huyu amemtangaza rasmi kabisa Diva the Boss kuwa mtangazaji wa Wasafi FM na Wasafi TV. Tumeona Diva the Boss amepewa kipindi cha mapenzi cha mahaba. Kama tunavyojua, Diva ni mzuri sana kwenye masuala ya mahusiano na huwa ana sauti nzuri sana kuvutia na huwa ni mtaalam sana wa kudili na haya mambo ya mahusiano. Tumeona ni mtangazaji ambaye ni mbunifu sana, ni mtangazaji ambaye naweza nikasema ni amejitosheleza, ni mtangazaji ambaye ana akili nyingi, ana ubunifu mwingi sana na ni mtangazaji ambaye anawaza sana mbali. Tumeona alivyotoka Clouds FM na Clouds TV, wala hakuwaponda wala kuwasemea vibaya, aliamua kuishi nao vizuri na kuamua kujitegemea kuwa mtangazaji ambaye anajitegemea, individual presenter. Tumeona alikuwa anafanya vipindi vyake kupitia ukurasa wake wa Instagram na alikuwa muda mwingine anaingia live kabisa kupitia YouTube, na tumeona alikuwa akimsifia sana Diamond Platnumz na kumpa chapuo na kumsifia sana na kumwomba radhi kwa yale yote alikuwa anamfanyia na akimuomba radhi sana. Tumeona Diamond Platnumz amesikia msamaha wake na leo hii ameamua kumsaini kwenye chaneli yake pendwa ya Wasafi TV, na tumemuona sasa hivi ni memba wa Wasafi TV na Wasafi FM. Diva the Boss amefanikiwa sana na kile alichokuwa anakitaka, na tumeona amefanikiwa, na ni msanii ambaye yuko vizuri sana kwenye mahusiano. Na tumpongeze Diamond Platnumz kwa kupiga hatua hii na kujua kwamba binadamu wote ni sawa, hakuna kuishi na kinyongo, hakuna kumchukia mtu kisa kafanya hivi. Maisha tunapita tu hapa duniani. Hakikisha mtu akikukosea unamuomba msamaha na mnasameana, maisha yanaenda. Huwezi jua hii leo mtu unayemdharau na unayemuona hafai, kesho atakuja kuwa nani kwako. Hii sasa atakuwa amejifunza kitu Diva the Boss. Tunaona sasa alivyo kipindi akiwa Clouds alikuwa akimsemea vibaya Diamond Platnumz, na hii leo tunaona Diamond huyo huyo Platnumz ameamua kumpa nafasi na kumwajiri katika kituo chake cha television cha Wasafi TV na kumpa kipindi chake pale cha mapenzi. Na tumeona Diva the Boss yuko vizuri sana na ni mwandishi wa habari mbunifu sana. Tumeona tokea akifanya kipindi Clouds na hii leo yuko Wasafi. Na tumpongeze sana na CEO wa WCB yani Diamond Platnumz kwa maamuzi aliyofanya, na ni mtangazaji ambaye ana future na ni mtangazaji ambaye anaona mbali sana kipaji cha mtu, na ni mtangazaji ambaye yuko vizuri kuwalipa wafanyakazi wake, tunaweza tukasema hivyo, maana Baba Levo naye pia anamsifia sana Diamond Platnumz kwa kitu anachokifanya na kwa kitu anachokiendeleza. E bwana, hongera sana Diva the Boss. Sisi kama African TV tunakupongeza sana. Karibu Wasafi.
Endelea kuchapa kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, ndoto zako zitatimia, kila kitu kinawezekana. Mtangulize Mungu, kila kitu kinawezekana. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni African TV. Stay tuned, stay blessed. Thanks for your time.